Mada yetu hii itakuwa na vipengele kadhaa, vipengele vinne tu vikubwa ambayo ndio itagusa. Cha kwanza itakuwa ni utangulizi, cha pili itakuwa dhana ya mahusiano, cha tatu itakuwa ni misingi ya ndoa, na cha nne itakuwa ni hitimisho. Ni ndefu kidogo, lakini ina nukta hizo nne. Tutaanza na kipengele chetu cha kwanza cha utangulizi. Tunaanza na msingi wa familia kama unavyoelezwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyeumba viumbe. Hili ni jambo ambalo liko wazi tu, alihitaji elimu kubwa. Mwenyezi Mungu ndio aliyeumba viumbe. Na katika kuumba viumbe Mwenyezi Mungu alifanya katika hatua za awali, alafu jukumu lile akawakabidhi wanadamu wafanye baadhi ya mambo ili jukumu lile la kuendeleza viumbe wawe wengi walifanye wao. Yeye akabaki na nafasi yake ya uungu na kufanya yale ya kiungu, baadhi ya mambo akawaachia wanadamu wafanye. Sasa familia ndio chanzo cha jamii. Unaona kundi kubwa, lakini chanzo chake ni family. Na familia imeanza na binadamu, ama imeanza na mtu mmoja, baadaye akapatikana mwanadamu wa kwanza. Mtu wa kwanza ni Adam, mwanadamu wa kwanza ni Hawa. Kama Qur'ani inavyotusimulia, ngoja tuisome kidogo kwa sababu ina kitu inatuonyesha. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhannasu, tangazo hili ameleta kwa watu wote. Watu wote walisome ili hadhiri shairi. Anaambia enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Mwenyezi Mungu anasema jamani, sisi ndio tulikuumbeni kutokana na mwanaume na mwanamke, na tumekujalieni kuwa ni mataifa. Mataifa yote yameasisiwa na Mwenyezi Mungu na makabila. Akasema dhamira ni moja tu, ili nyinyi mjuane. Hii hapa ya kupigiwa mstari, ya kuzungushiwa hii, ili nyinyi mjuane. Akasema hakika aliyekuwa mtukufu ama aliyekuwa mbora kuliko wote hao mataifa wa makabila wa nani kati yenu kwa Mwenyezi Mungu, aliyekuwa mcha Mungu ndio bora zaidi. Anasema hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua na mwenye habari za yote mnayoyafanya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwaeleza wanadamu wote kwa ujumla wake kwamba generation ya binadamu namna ilivyoanzishwa kwa utukufu, maanake inatakiwa iendelezwe pia kwa utukufu. Utukufu wote ukifanywa nje ya misingi ya kiungu, basi hapo hapana utukufu, isipokuwa pana vurugu. Likifanyika lolote la jambo hili la kuendeleza kizazi cha binadamu, maana yake ni kwamba makusudio ya binadamu si kuendeleza kile kizazi cha binadamu, ni kuharibu trendi ya familia, trendi ya jamii kufikia lile kusudio la ubinadamu wenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja mwanamume na amemtaja mwanamke. Maana yake anasema hawa wasipojielewa vizuri, wakajua role yao vizuri, basi kinachofuata ni nakama kwenye jamii. La msingi ambao nilisema mwanzo kwenye utangulizi, tatizo kubwa ni litaarafu. Ndilo tatizo kubwa, watu hawajuani. Nilizungumza mwanzo nikasema mambo makubwa mawili ambayo watu wanayakosa. Mtu anaweza akawa na moja, jengine hana, ama akakosa yote mawili kwa usahihi wake. Moja ni taarifa, la pili maarifa. Allah amesema anataka litaarafu. Unamjua mwanamke? We mwanamume unamjua mwanamke? We mwanamke unamjua mwanamume? Utagundua kwa sehemu kubwa tunaishi litaarafu haipo.
Utagundua litaarafu haipo. Wanawake hawajui wanaume vizuri, kama wanawajua kwa percentage ndogo kabisa, na sisi wanaume hatuwajui vizuri wanawake kama tukiwajua kwa percentage ndogo, lakini wako wengine wanawajua vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka kutia msisitizo litaarafu, ili nyinyi mjuane. Mnajuana? Bwana mmoja akaandika kitabu chake akasema, why men lie and women cry. Kwa nini wanaume wanadanganya na wanawake wanalia? Sasa baadhi ya maeneo sasa hivi inakuja why woman lie, woman cry. Umeelewa vizuri eh? Ipo sasa hivi kwenye jamii zetu. Sasa hii aya ya utangulizi nimeweka nukta moja tupiga mstari. Allah anataka litaarafu, ili nyinyi mjuane. Mwanamke amjue vizuri mwanamme ni nani. Kuanzia watoto wanalelewa, mwanamke mtoto wa kike anamjua mwanamme ni nani. Na kuanzia watoto, mtoto wa kiume anamjua mwanamke ni nani. Allah anazungumza hapo litaarafu. Inna akramakum indallah, aliyekuwa mbora miongoni mwenu. Mmoja amelielewa hilo vizuri, litaarafu maana amezingatia. Huyu bwana kwa kulijua hili, atqakum, atamcha Mwenyezi Mungu vilivyo. Kwa sababu tu ya litaarafu, huyu atamcha Mungu vilivyo. Ikija Ramadhani anafunga kwa sababu ya litaarafu, bwana huyu atafunga vizuri. Mwisho Mwenyezi Mungu anamalizia, anayejua zaidi kuhusu wanawake na kuhusu wanaume, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, anajua vizuri, lakini Mwenyezi Mungu anazo habari. Na nielewa ndugu zangu eh? Utangulizi wangu nitaka tuondoke na neno moja tu, litaarafu, watu wajuane. Sio kazi ndogo, kwa sababu kila siku mwanadamu anabadilika. Kila siku mwanadamu anabadilika. Lakini ziko kanuni za msingi za pamoja ambazo zenyewe ni za muda mrefu. Wanasema kwenye Kiswahili mtu anaweza akasema sijui kikiti nikiweke kwa hapa. Kiswahili eh? Sijui kikiti nikiweke kwa hapa. Kitaalamu anasema maana yake anakwambia bwana, hebu chukua iko kiti kiweke hapa. Hajakwambia lakini bwana naomba uchukue kiti kiweke hapa. Sijui kikiti tukiweke kwa hapa. Wanasema kila neno linalosemwa na mwanadamu hususan katika haya mambo tunayojadili lina maana. Akilisema neno mwanamke kumwambia mume wake lina maana, na akilisema neno mwanamume kumwambia mwanamke lina maana kwake. Yawezekana kwako wewe halina maana hiyo, kwake lina maana nyingine tofauti. Sasa kuna maana nyingi kila sehemu, maana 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 maana. Kazi ni kuzitafutia taarifa. Allah anasema litaarafu. Inaelezwa of course aya hii kwa mapito tofauti tofauti, lakini moja kwa muktadha wa mazungumzo yetu, hii ina nafasi kubwa sana. Sisi hatujuani kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo maamuzi mtu anaweza akachukua ya hatari, anachukua kwa sababu anachukua maamuzi dhidi ya asichokijua. Allah ndio anamalizia inna akramakum indallahi atqakum, anayemcha Mwenyezi Mungu bwana, kwa sababu watu weye shaipita, anabaki sasa kumwomba Mwenyezi Mungu tu msaada ili mambo yaende vizuri. Kwenye utangulizi hapa mmenielewa kidogo eh? Litaarafu, underline it, litaarafu. Kwa hiyo ukisema sasa naenda kuoa Mchina, bwana unamjua Mchina? Ukienda kuoa wa kabila fulani Makonde, unamjua? Mrangi unamjua? Allah anasema litaarafu. Mataifa maana yake atatoka mtu nchi moja anaenda kuoa nchi nyingine, Atatoka mtu kabila moja anaenda kuoa kabila nyingine. Tunazunguka humo. Wewe ambaye sasa utatoka, unatoka kwenye dini hii unaenda kwenye dini nyingine, wewe umefanya kituko hiko hakiwezekani duniani. Mwenyezi Mungu anajua principle itakuwa hivi. Ni taifa tu, lakini dini ni ile ile. Hiyo ilikuwa ni utangulizi, nitaka kueleza hilo kwa ufupi ili tusaidie katika safari yetu ya mbele. Sasa baada ya Adam na Hawa kupatikana, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo alilolifanya alikuwa anafanya kazi kubwa ya kuwasaidia wawe na mahusiano baina yao. Watoto walipata zao la wazazi wao. Watoto wa Adam na Hawa walipata zao la wazazi wao. Wazazi, kuna mtu aliintervene kwenye mahusiano, ama kuna kiumbe kiliintervene, kiliingilia mahusiano yao, pakatokea tatizo la kimahusiano baina ya Adam na Hawa. Punishment yao Allah akawapa kwa sababu tu ya mahusiano, akawashusha duniani. Adhabu ya kuvunjika mahusiano ni kushushwa hapa duniani. Sasa tunalijadili dhana ya mahusiano kwa sababu ina nafasi kubwa kwenye hili jambo letu. Kwa nini mahusiano? Dunia unavyoiona inaenda ni kwa sababu kuna mahusiano kwenye dunia. Na siku mahusiano yatakapokatika, kwa mfano sisi tuna ardhi, hakuna tena kuishi, hakuna gari litakalosafiri, hakuna treni itakayotembea, kwa sababu tu ardhi hii itavunja mahusiano na sisi. Sasa ukizungumza wale mabwana wana mahusiano wale, tafsiri ya kwanza inayokuja kwenye vichwa, wale mabwana ni, wale mabwana ni, wale mabwana ni, yani akaja mwenzako, umeona wana mahusiano wale. Tafsiri ya kwanza kabisa kubwa kuliko yote ni kwamba wale ni wapenzi. Wana mahusiano yani hey. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mahusiano yamepunguzwa ukubwa wake, yakadogoshwa, na pale kwenye kudogoshwa yakadogoshwa zaidi. Maana ya mahusiano kwa ufupi ni ushirikiano ama muunganiko wa karibu wa kiroho, wa kihisia, wa kiakili ama kimwili uliopo baina ya pande moja na nyingine. Hiyo ndio maana ya jumla tu. Ziko maana nyingine nyingi ambazo naamini wewe utakuwa unazifahamu. Ni ule ushirikiano ama muunganiko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu alimuumba na mahitaji maalum. Kila mwanadamu anayemuona aliumbwa na mahitaji maalum. Msingi wa mahitaji hayo ni kumwezesha mwanadamu kuishi vizuri na kufurahia maisha na kufikia lengo la maisha yake. Lakini miongoni mwa mahitaji hayo mwanadamu anahitaji hitajio la mahusiano. Na ukisema tu mahusiano, maana yake kinachoambatana nayo ni mambo mazuri mazuri. Pale nyumbani pale juzi, watoto pale nyumbani walifanya kosa kidogo. Chana chana vitabu, tuna vitabu nyumbani pale vikachanwa chanwa, watoto kwa wakubwa wakashirikiana, vitabu vimechanwa. Sasa mama wao alipokuja akawaadhibu. Lakini nikamuuliza, bwana, uliwaadhibu ili kuondoa hasira ama uliwaadhibu ili wajue kosa walilolifanya? Maana yake ukubwa wa adhabu kwa tafsiri yangu sijaona walichoadhibiwa, lakini ukubwa wa adhabu ni kwamba mtoto mmoja mdogo ilikuwa anaogopa kuingia chumbani kwa mama yake mpaka mimi nimuite njoo. Sasa nikaona hiki ilikuwa ni adhabu ya kuondoa hasira. Maana kuna adhabu ya kufundisha na adhabu ya mtu kutoa hasira zake. Kwenye malezi tunafundishwa hivyo eh? Na wengi wanatoa adhabu ya kutoa hasira zao, na hasira haziishi. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo miongoni mwa hayo hitaji la msingi ni mahusiano. Sasa kwenye mahusiano maana yake panazungukwa na vitu vizuri vizuri. Pakishatokea vitu vibaya vibaya, mahusiano hayapo. Kuna kuwa pamoja lakini si kuhusiana.
Ili feni lina mahusiano na sisi kwa sababu sasa hivi linatoa hewa nzuri. Likianza kutoa joto, linapiga makelele, linayumbaumba, ulielewi. Feni yenyewe linazimwa, halina maana kwa sababu limeanza kuonyesha uvunjifu wa mahusiano. Kwa hiyo jambo ambalo ni haliepukiki tunasema kwa wanadamu ni jambo la mahusiano. Haliepukiki. Amua utakavyoamua, haliepukiki. Kwa sababu mwanadamu anazaliwa peke yake, unamuona amezaliwa peke yake, lakini sio peke yake. Ana mahusiano tayari yajengeka hata kabla hajatoka kuja hapa duniani. Pia hufa peke yake na kubakia mahusiano baina yake na muumba wake. Sasa tukitaka kuendesha maisha yenye maana bila kuwa na mahusiano, basi jambo hilo haliwezekani. Pamoja na ukubwa na thamani ya mahusiano, watu wengi hawajui undani wa mahusiano. Kwa hiyo mtu yuko radhi, anaweza akaibuka tu amevunja mahusiano na huyu, kesho atavunja na yule, anavunja yule. Kumbe anajitengenezea, wanasema boundary, mipaka kwenye maisha yake. La hatari ni kwamba familia nyingi hazina mahusiano mazuri. Ili baadaye utanielewa nachokikusudia, utanielewa napokusudia. Kwa hiyo mwanadamu akitengwa kwa namna yoyote, basi anakuwa kwenye changamoto kidogo. Kwa hiyo mahusiano yote yanapoanza huwa ziko sababu mbili. Ziko sababu nzuri za mahusiano na ziko sababu mbaya za mahusiano. Yote yale mahusiano, ziko sababu nzuri za hayo mahusiano mpaka yameanza, na ziko sababu mbaya. Sasa hili linaleta mgawanyiko kidogo ambalo linagawa makundi makubwa matatu kwenye uwanja huu wa mahusiano. Moja, tunapata mahusiano ya jumla, general relation. Pili ni mahusiano yanayofungamanisha ama kuhusianisha makundi tofauti tofauti. Ndio hiyo mahusiano ya jumla, ni mahusiano yanayofungamanisha au kuhusianisha makundi tofauti tofauti, mchanganyiko anahusiana na kile na kile na ile na ile na ile, ili mwanadamu aweze kwenda. Pili, kabla ya pili tuonyeshe makundi hayo kwenye general relation. Yako mahusiano baina ya mwanadamu yeye na yeye mwenyewe. Ukiona matatizo yanaanza kwenye ndoa, cha kwanza ni kuvunjika mahusiano baina ya mtu yeye na yeye mwenyewe. Yaani kabla mimi na mke wangu mahusiano hayajavunjika, kilichoanza ni baina yangu mimi na mimi mwenyewe, either kwa inferiority complex ama kwa sababu nyingine yoyote. Yako aina ya pili ya mahusiano ni mwanadamu na wanadamu wenzake. Atakuwa huyu mke, atakuwa huyu mume, atakuwa huyu kaka, atakuwa huyu dada, huyu ba mdogo, huyu ba mkubwa. Na cha tatu ni mahusiano baina ya mwanadamu na mazingira yake. Mwanadamu na mazingira yake. Hapa tupo sasa hivi tunaweza kufanya tunafanya kwa sababu mazingira yanatusapoti. Miti inatusapoti. Carbon dioxide zote tunazozitoa, miti inachukua. Yenyewe inatupa oxygen. Sisi tunakata miti, tunakata miti, tunakata miti, mwisho katika miti yote, maana ndio mwisho pia wa binadamu. Kwa sababu carbon dioxide itakuwa inatoka sasa kwangu kwenda kwako, badala ya kwenda kwenye miti tena. Kwa hiyo mahusiano baina ya mwanadamu na mazingira yake. Na nyingine ni mwanadamu na viumbe wengine wasiokuwa binadamu, wana intervene kwenye maisha yetu ya ndoa pia. Wako majini, wako malaika na viumbe vingine ambavyo sio binadamu. Mwanadamu na teknolojia pia sasa hivi nayo ina mchango kwenye haya mambo ya ndoa tunayojadili haya, na yanaleta vurugu nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Kiliwazo sasa hivi mtu akishakorofishana na mwenza wake anachukua simu yake anatulia nayo pembeni, kumbe anazalisha tatizo kubwa zaidi kwenye mahusiano na sisi na teknolojia, ma TV na mingineyo. Na mwisho ni mahusiano baina ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni mahusiano bora. Aina ya pili ya mahusiano ni mahusiano ya kijamii, social relation. Ni mahusiano ya kikabila, ya kifamilia, ama kiukoo, ama wakati mwingine kitaifa. Tuna mahusiano hayo. Mtu utakuta anampenda fulani kwa sababu ni wa kabila lake, Atamhurumia, atamjali, atamzingatia, ni kwa sababu wa kabila lake. Enda haraka haraka, muda kidogo uko kasi na bado hata sijaanza mada yenyewe, niko kwenye mkadima tu. Lakini ya tatu ni mahusiano sasa ya ndoa, marriage relation. Haya ni mahusiano ya kimwili, kiakili, kihisia na kiroho baina ya mwanamke na mwanaume kwa kufuata utaratibu unaokubalika. Marriage relation kwa sehemu kubwa kwenye jamii yetu inaweza ikachukua kipengele kimoja tu. Tuna mahusiano lakini eneo moja tu la kimwili. Na wako watu wanaoa ama wanaolewa kwa sababu ya mwili, sio kwa sababu ya akili. Yaani namuoa huyu ni very intelligent, hilo ndio motive yangu kubwa. Namuoa huyu kwa sababu ana feeling za maana. Namuoa huyu kwa sababu bwana roho yake kweli inaonyesha huyu ni mtu. Wengi wetu kinacho take place kwa sehemu kubwa ni mwili. Ni handsome kwa kiwango gani? Ni beautiful kwa kiwango gani? Ndio mahusiano yetu yanafungamanishwa hapo. Sasa bahati mbaya hili swala la mwili, mwili wa mwanadamu hauwezi kuwa milele hivyo ulivyo. Ulivyo leo mwili, baada ya wiki moja ni tofauti, baada ya mwezi mmoja ni tofauti, baada ya miaka 5 ni tofauti. Akizaa mwanamke pia anakuwa tofauti. Kama mwili ndio motive, manake mahusiano yatalega kwa sababu hayajashikamanishwa na gundi nyingine. La muhimu katika mahusiano ni kwamba mahusiano ni jambo gumu, sio jambo jepesi. Nalo natakiwa tujifunze, tulielewe vizuri na tujue namna gani tunavyoweza kulienzi na kulidumisha kadri siku zinavyoenda. Kwa sababu gani linakuwa gumu? Kwa sababu linahitaji jitihada na uaminifu kwa muda mrefu bila kuchoka. Linakuwa gumu mahusiano kwa sababu linahitaji commitment, linahitaji consistency, linahitaji discipline kwa muda mrefu bila kuchoka. Sasa mwanadamu ni kiumbe anachoka, lakini ulihusiana na huyu kwa sababu gani? Zile sababu za kuhusiana ndizo ambazo zinaweza zikakufanya usichoke. Zile sababu, wanasema kwa kujulikana sababu ajabu huondoka. Sasa lazima tutafute sababu zilizokuwa bora kwenye kuhusiana kwetu. Sasa yafuatayo ni ya kuzingatia kwenye kuanzisha na kudumisha mahusiano. Nitaenda kwa haraka haraka, kuna video vidogo vidogo hapa. Moja, lazima unataka kuanzisha mahusiano hususan haya ya kibinadamu, haya ya kindoa, lazima uweze kusimama imara kwa uhalisia wako. Simama kwa uhalisia wako, sio uhalisia wa mtu mwingine. Ukitaka kuoa ama kuolewa, simama kwa uhalisia wako. Mimi ndio ninaenda kuoa, mimi ndio ninayeolewa. Wako baadhi ya watu hawasimami kwa uhalisia wao, wanasimama kwa external motive, kwa nguvu ya nje ya msukumo wa rafiki ama wa jirani ama wa wazazi. Cha pili ni kujali utu kuliko vitu. Kujali utu, kujali humanity kuliko kujali vitu. Mahusiano mengi yanavunjika kwenye jamii zetu kwa sababu ya vitu. Priority namba moja sio humanity, ni vitu. Na si jambo dogo hili, si jambo dogo, sio jambo dogo. Kwenye jamii yetu mahusiano mengi yanavunjika. Tafuta wewe, unganisha yote, ukiunganisha hiyo point inaweza isisemwe, lakini moja ya pointi muhimu ni vitu vina maana zaidi. Kwa ananiambia sijui shehe wangu hapa ananihadisia, sijui Mr. Kabogota. Shehe wangu hapa alikuwa ananihadisia, atakisema hiki kisa baadaye. Kijana ameoa, sijui ameolewa, baada ya siku kadhaa. Habari za Shinyanga hizi aliniambia bwana. Binti hazijapita hata siku 5 10. Si ndio shehe wangu eh? Binti kahamisha vitu vyote kwenye chumba, kapotea. Yaani ameolewa hata sijasikia siku 10 15, kahamisha vitu vyote. Mwanamume anakuja mlango kweupe. Anachinjwa mtu hapo, si ndio? Eti jamani, anachinjwa mtu au anasamehewa mtu? Wanasemi na wenzangu, anachinjwa mtu, anasamehewa mtu. Hapo bwana lazima achinjwe mtu hapo. Sasa sijui ilishaje, shakipata sasa atakuja kueleza, lakini unaona namna vitu vinavyoweza kututoa roho. Tunaelewana vizuri eh? Cha tatu ni kuwajali wengine kwa kiwango stahiki.
Kuwajali wengine kwa kiwango stahiki. Mke wako unamjali kwa kiwango stahiki, mume wako unamjali kwa kiwango stahiki. Sasa kipengele cha tatu, vingine nimeviruka viruka. Kipengele cha tatu ni misingi sasa ya ndoa yenyewe, ambayo ndio pazia linafunga, ndio mada yangu sasa inaanza, wakati muda wenyewe ushaisha. Nukta muhimu hapa tutakaozijadili kwa haraka haraka, tutajadili maana ya ndoa, tutatazama lengo kuu la ndoa, tutatazama malengo madogo madogo ya ndoa, miongoni mwa misingi ya ndoa. Hatuwezi tukazungumza misingi kama haya mambo makubwa matatu hatuyaelewi vizuri. Tunaelewa ndugu zangu eh? Hatuwezi tukazungumza misingi kama haya mambo makubwa matatu hatuyaelewi vizuri. La kwanza tutaanza na maana ya ndoa. Hii ni maana ya jumla, ni mkataba wa kuishi pamoja kati ya mwanamke na mwanamume kwa kufuata utaratibu uliowekwa na jamii. Hii ni maana ya jumla. Neno la kupigia mstari hili hapa hili. Hii ndio neno la kupigiwa mstari hili, ambalo ndio linasahaulika sana kwenye masuala ya ndoa. Sasa tukija kwenye ndoa ya Kiislamu tunasema nini maana ya ndoa ya Kiislamu? Tunasema ni ibada iliyowekewa mkataba wa hiari kati ya mwanamume na mwanamke wa kuishi pamoja kwa kuzingatia masharti na taratibu zilizowekwa na sharia ya Kiislamu. Moja ni ibada. Hili neno hili ni ibada kubwa kabisa. Yaani ibada ambayo kama ambavyo tunaiendea swala, tunajua sharti za swala. Ukimkurupua tu mtu sharti za swala, suna za swala, nguzo za swala, yanaotengua swala, yanao nini swala, mtu anayajua. Ndoa ni jambo ambalo halijulikani hivyo. Yaani ni ibada ambayo ya kufanya mtu anavyofikiri, lakini ni ibada. Sasa ukishaelewa kwamba hili ni ibada, kila unaolifanya ndani ya ibada hili, mara yake unatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Maana yake unapata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake unajitengenezea pepo yako. Kila utakalolifanya kwenye hii ibada, kama ilivyokuwa swala, Allahu Akbar ina maana kubwa, Sami Allahu liman hamida ina maana kubwa, Alhamdulillahi Rabbil Alamin ina maana kubwa. Na kwenye ndoa sasa, kwa sababu sisi haijachukuliwa kama ni ibada, imechukuliwa ni jambo tu la kimahusiano, la kimkataba, jambo hili watu hawahangaiki nalo. Mahangaiko yatakuwa kabla, sio baada. Kwa hiyo ni ibada ambayo watu hawana muda wa kutaka kujifunza. Tunaelewana eh? Sasa kila kipengele hapa kina maana yake kubwa, lakini hatuendi huko. Lakini nukta ya msingi ni hii, ni ibada, lakini pale nyuma tumesema ni mkataba. Wako watu wa kwenye ibada hii washavunja mkataba muda mrefu, wanaishi pamoja, lakini inawezekana sio mke na mume, lakini wako pamoja. Vipengele vya mkataba vingi vishavunjwa. Bahati mbaya mkataba wenyewe umehusianishwa kwa sehemu kubwa na mali. Sasa mali haitazamwi vizuri, haitazamwi kiibada. Tulienda sehemu moja Ifakara nakumbuka. Sasa kijana amekuja kuoa, siku ya ndoa pale anaulizwa na shekhe, mahari umeshatoa? Akasema mahari ndo nimekuja nayo, iko wapi? Kijana yule akatoa msahafu wa tafsiri, mahari ndio hii tumekubaliana. Shehe akashtuka, shehe mfungishaji ndoa akashtuka, naulizia mahari shekhe. Baba unaelewa hapa nazungumzia mahakama, mahari ndio hii baba tulichokubaliana. Kama shekhe ambao ndio ibada yake tulitegemea anashtuka, wa kawaida maanake shehe haiko kwenye saiko yake kwamba hii kwa bwana ni ibada ambayo kuna mambo ya msingi lazima yawekwe sawa. Sasa ni jambo jambo tu, yani jambo jambo tu, na kwa sababu haieleweki kwamba ni ibada, ibada hii inafanywa hovyo hovyo kwa wengi miongoni mwetu. Litapigwa sijui rusha roho, sijui mwanamke atafanya hivi, sijui mwanamke yaani mtu anaingia tayari kiharamu, atavaa anavyojua yeye mwenyewe, ishasaulika kwamba hii ni ibada.
Kwa hiyo mtu anaingia kwenye ndoa kiharamu haramu, atawekwa makucha, atawekwa makope, ishasahaulika, haijulikani kwamba hii ni ibada tena. Baba na mama hawajui kwamba hii ni ibada tena. Binti asisitize, bwana chukua udhu, akija mume wako mtaswali rakaa mbili. Hii haijulikani kwamba ni ibada. Inaonekana ni jambo tu la kila mmoja anaweza kufanya anavyoweza. Hata kaeka maziwa wazi sawa, hata kaeka kichwa wazi sawa. Hii kwetu Waislamu sisi ni ibada. Lazima anayetaka kuolewa awe na msimamo mwenyewe kwa kujua ibada hii sio ya baba na mama, ibada ni yako ama yako. Kwetu haijulikani. Unaziona harusi za Waislamu unakaa unasikitika. Kama ibada hii mtu ameingia bila udhu, alafu Allahu akbar, hata akisoma msahafu mzima, huyu ana swala? Ana swala? Sasa ndio tunaingia kwenye ndoa hizo, wengi miongoni mwetu kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ibada imeshaanzwa na kunajisiwa. Usizungumze mbele, watu watakesha na vigodoro. Ibada ipi tena? Itakuwa labda ibada ya masanamu sasa labda. Lakini hizi kwenye jamii zetu hazizungumzwi. Ibada sisi ni swala, ni funga, ni zaka, ni hija. Watu wana khushui, wana concentration, wana understanding ya hayo mambo. Ndoa ni ibada. Kwa hiyo inaanza from the beginning. Mahari sijui lete mkaja wa mjomba, sijui mkaja wa nani. Hii jama ni ibada, sio mambo tu kusema sema. Unajua hili ni la mjomba, hili sio, ni ibada kubwa kabisa. Kwetu bwana ni jambo la mazoea. Kwa hiyo masharti yanapuuzwa, taratibu zinapuuzwa. Mtu anakosa understanding yeye mwenyewe, anakosa msimamo yeye mwenyewe, anakosa uelewa yeye mwenyewe, anakuwa anaburuzwa kwa sababu yeye mwenyewe hajakaa akasoma kwamba this is worship like other worship, ni ibada kama zilivyokuwa ibada nyingine. Binti lazima akatae, kijana lazima awe na msimamo, lakini wa kuelewa. Usiibuke tu ovyo ovyo. Bwana mmoja, yule kijana mmoja rafiki yangu, na upenda kutoa mfano, ameoa binti. Binti kama kawaida harusi zetu, binti amepambwa mpaka mwisho wa kupambwa, makalikiti amewekwa, sijui relax amewekwa, sawa, ameenda. Binti yule kaolewa, afungwa nani yake, kavaa na jabu yake, ameenda. Mme yule siku ya pili ndo anamuona mke wake sasa. Ameamka asubuhi sasa, nani zile nini sijui zishatoka kila kitu, anamuona nywele, akiangalia mbona nywele hivi? Kijana yule anauliza, inahitaji understanding kidogo Iendee vizuri, nataka ni ibada imekosa iendee vizuri. Anamuona ile laksa. Hii bwana ni haram kabisa hii. Kijana akaenda kanunua wembe. Wembe mpya kabisa. Kaja akamnyoa kipara mke wake. Siku ya pili tu. Mambo ya selfie, kijana amepiga picha kwa mama yake. Cha! Mama kashuka. We nani? Ambaye mwanao mimi. Akazima kwanza simu akaiwasha tena upya. Afa akapiga tena. We nani? Asa mwanao. Imekuwaje? Mume wangu kaninyoa. Mpe simu. Kijana alipokea matusi cha cha cha. Turudishie binti yetu. Kijana yule alimuacha yule binti. Sio mambo ya kubumba ya kubunibuni, live. Alikuwa anauelewa huo kwamba hii ni ibada. Haelewi, sasa msaidie sasa. Sasa kuna understanding pia ni muhimu. Usiibuke tunaweza kwenda kunyoa kipara. Lazima kwanza sawa sawa. Kwa hapa nitaka kusisitiza hilo, ieleweke hii vizuri. Ieleweke hii vizuri kwamba hii bwana ni ibada. Kwenye jamii yetu haieleweki kama ni ibada, kwa hiyo ndio maana kila mmoja anaibuka na staili yake. Hatuna staili inayofanana katika maeneo mengi. Sasa Ibnul Qayyim al-Jauzi alieleza kwamba unapotaka kulieleza jambo vizuri lieleweke na lifanye kazi vizuri, mambo matatu lazima uyaelewe. Wote ukitaka kuliendea jambo. La kwanza, lazima uelewe definition ya hilo jambo. Maana yake nini? Tumeeleza maana ya ndoa katika mitazamo hii miwili mepesi. Cha pili, anasema lazima uelewe lengo kuu la hilo jambo. Na la tatu, lazima ujue misconception, kueleweka vibaya kwa hilo jambo. Usipoyaelewa haya mambo kwenye jambo lolote, kuanzia elimu, kuanzia ibada, kuanzia sijui jambo gani, kuanzia ndoa, usipoelewa vizuri, makosa yatakuwa ni mengi sana ya kudumu.
Sasa lengo kuu la ndoa, tatizo jingine la jamii yetu. Hapa pia upo mtego mwingine ambao ni tatizo letu. Watu wengi tunaoingia kwenye ndoa huwa, na hata ukiwauliza sasa hivi, mke ukamuuliza mume. Mimi nilimuulizaga mama yangu siku moja swali gumu kabisa. Mzee wangu alifariki muda mrefu kidogo. Nilimuuliza mama, hivi mama, wewe uliolewa kwa sababu gani? Ilikuwa ni swali gumu sana, gumu sana. Unatajiwa mambo madogo madogo. Na ndio iko hivyo hivyo. Kwa sababu ya ibada hii haieleweki. Malengo makuu ya mke ni mengine, malengo ya mume mwingine. Kwa hiyo ni magari ambayo ni gari ambalo wamepanda abiria, wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huku, gari linaenda huku. Ushanielewa eh? Yaani abiria wengine wanaenda huku, abiria wengine wanaenda huku, alafu gari linaenda huku. Watafika? Kwa nini sifiki? Sifiki kwa nini? Uelekeo wa gari langu na ninapoenda mimi ni vitu tofauti. Kweli nimepanda kwenye gari, lakini linapoenda gari siko ambapo mimi nakusudia kwenda. Ndiko ambapo ndoa nyingi zipo hivyo. Lengo kuu la ndoa ni kitu hakijulikani vizuri. Abiria wamepanda, abiria wamepanda, gari limeanza kuondoka, linaenda, linaenda, linakata mwaka wa kwanza, linaenda mwaka wa pili, mwaka wa tatu, gari linaenda. Lakini anapoenda mke huku, anapoenda mume huku, hawa watafika? Tuashumu sasa wamefika, wako pamoja? Hawako pamoja. Sawa sawa eh? Sasa moja ya tatizo kubwa ni kwa sababu lengo kuu la ndoa hali. Mwenyezi Mungu alipoasisi jamii ya binadamu ianze, akalileta swala la ndoa kwa sababu ndoa ilikuwa imebeba lengo kuu. Na tatizo la kujulikana lengo kuu la mambo mengi tunalo. Ukiuliza lengo kuu la swala, watu pia hawajui. Baadhi. Swaumu baadhi hawajui. Itakuja kuwa ndoa. Sasa nimejaribu kuunganisha kueleza hapa hivi. Moja ni kuandaa kizazi cha mwanadamu ambacho kitakuwa na ari na utayari wa kulinda, kusimamia na kudumisha lengo la kumtumikia Mwenyezi Mungu katika maisha yake yote. Taniuliza aya ngapi, sura ya ngapi? Taambiana eh? Sawa sawa eh? Lengo kuu la ndoa hilo, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowaweka wanadamu kwenye huu ulimwengu, moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikusudia kuhusu yeye. Activity zote atakazofanya wanadamu, activity zile zifocus kwake. Kuna hesabu kule tunazisoma zinaitwa making subject. Form 2 sijui nakumbuka, anakumbuka 2a jumlisha x ni sawa sawa na 4b plus x. Make x the subject of the formula. Make x, yani fanya ufanyavyo ili x iwe yenyewe. Yani fanya ufanyavyo x ibaki yenyewe. Hapo ndipo ambapo mtego ulipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikusudia activity atakazofanya wanadamu, moja inawafikishaje kwenye lengo la yeye kutumikiwa. Lengo hili halipo kwenye vichwa vya waoanaji. Halipo kabisa. Halipo. Kama muulize mke, amuulize mume, mume amuulize mke. Lengo hili halijulikani sana na wala halizungumzwi. Tunaelewana vizuri eh? Sasa lengo hili ndio litazaa mengi huko mbele tunapotaka kulieleza. Kwa hiyo ndoa ndio taasisi ya kwanza na ya pekee iliyoasisiwa na Muumba ili kustawisha jamii ya mwanadamu katika kujenga mahusiano kwa malengo maalum na makusudio yenye tija. Kwa hiyo kabla mtu hajaingia kwenye ndoa, kwa sababu ya lengo hilo kubwa kwamba sisi tunaenda kuandaa kizazi, yawezekana sio cha kuzaa sisi, lakini tunataka tukalee kizazi cha binadamu, kizazi cha binadamu kimwende na kumfikia Mwenyezi Mungu vilivyo. Maandalizi ya kiakili yanakuwa hayapo kwa vijana wengi, kihisia hayapo, kiroho, kiuchumi na hata kijamii pia hayapo.
Kwa hiyo moja ya changamoto kubwa ni kuingia bila taarifa na maarifa na maandalizi ya kutosha kuhusiana na jambo hili, kama tunaenda kufikia lengo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu ameweka. Sasa sisi tunachoshughulika nacho, tunashughulika na haya malengo madogo madogo ndio ambayo yanazunguka. Malengo madogo madogo ya ndoa sio lengo kuu. Moja, kuihifadhi jamii na zinaa. Hili ni lengo dogo dogo. Hata kama hujaoa kuolewa, hautakiwi kuzini. Ni lengo dogo. Kwa hiyo tuingie kwenye ndoa kwa sababu ili nisiweze kuzini. No, hata kama hujaoa hujaolewa, hautakiwi kuzini. Kwa hiyo ni lengo dogo la kuhifadhi jamii. Pili ni kujenga mapenzi na huruma katika familia. Hata kama hujaoa hujaolewa, huruma na mapenzi yanatakiwa yawepo. Shehe wangu amejibu. Haina maana sasa nikioa sasa ndo naenda kwa jitu la mapenzi na huruma. Hata kama hujaoa haujaolewa, mapenzi na huruma yanakuwepo. Lakini haya ni pivot za ndoa. Pivot za kushikilia ndoa ni mambo haya makubwa mawili, huruma na mapenzi, love and sympathy, ambalo kwa jamii nyingi, kwa ndoa nyingi, kwa sababu lengo kubwa halipo pale, ni msaragambwa. Mapenzi yatakuwepo kwa mtu kukithirisha mambo yake ama kupata mambo yake, na huruma itakuwepo kwa mtu kupata mambo yake. Sio lengo kuu. Anataonyesha huruma anapotaka jambo lake. Kwa lengo lile kubwa tulilolieleza, usingetegemea kuwe na vita ya mtu kuoa wake wawili, wake watatu, wake wanne, kwa sababu liko lengo kubwa. Yani tunataka kushinda mechi. Wachezaji wenzako wanakuambia bwana, tuje kukusaidia ushinde mechi. Ah, sitaki, sitaki. Wewe hujielewi sasa. Yaani wewe umebeba vitabu kama hivi, vinakushinda, vinataka kudondoka. Mtu anakuambia nije nikusaidie. Sitaki, nimesema sitaki. Vinadondoka. Ndilo ambalo linatokea. Kwa hiyo kuwa mke mmoja, wawili, watatu, wanne, kwa sababu lengo kubwa alipo ni vita kwenye jamii. Lengo lingeeleweka, kila mwanamke angetaka jambo hilo pamoja na magumu yake yote, kwa sababu ni lengo ambalo linaenda kutufikisha kwa Mungu vizuri. Lengo kama alipo mwanamume utapata tabu kubwa. Msingi wa kwanza, tabu inakuja. Lengo alieleweki, huyu umemuoa, lengo nini? Yeye anajua umemuoa apate mali zako. Only that. Sasa mali zinaenda kugawiwa sasa kwa wengine. No, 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 no. Lakini kama lengo hili la kumfikia Mungu, waje wengine, aje wa pili, aje wa tatu, aje wa nne. Na Mwenyezi Mungu aliweka mfumo, anajua vizuri, hakubahatisha. Sasa sisi tatizo lilianzia kwenye lengo. Msingi ulivyoharibika wa lengo, huku juu jengo hata liwe la kiwango gani juu litafika mwisho litabomoka tu. Na tumepata bahati sisi Waislamu peke yake. Wasiokuwa Waislamu hawana bahati hiyo. Kwa kujenga mapenzi na huruma ni katika malengo madogo madogo ya ndoa, ambao nao ni mada nyingine kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipozungumza katika wa min ayatihi, tazama Mwenyezi Mungu alipoanza katika alama zinazoonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Alama zinazoonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amekuumbeni nyinyi ni wenza, ili huu wenza upate kufikia kwenye hili kusudio la alama ya Mwenyezi Mungu aonekane, akawasaidia baadhi ya mambo, mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma ikawa ndio tools za kushikilia jambo hili. Kwa hiyo utulivu haupatikani kama mambo haya mawili kwanza hayapo. Huruma haipo na mapenzi hayapo. Huruma ni nini? Mapenzi ni nini? Ni tatizo jingine pia. Ni tatizo jingine. What is sympathy? Huruma ni nini? Kwa hiyo ni pivot. Lakini ya tatu ni kukilea kizazi katika maadili yaliyokuwa mema. Ni katika malengo madogo madogo, sio lengo kuu. Kikishalelewa kizazi katika maadili mema, then what next? Hilo ndo la kujiuliza. Tukishakuwa na mapenzi na huruma, what next? Tukishajihifadhi na zinaa, what next? Yaani hiyo ndio end. Ni kama vile tunavyozungumza, tunafunga Ramadhani tuwe wacha Mungu. Tukishakuwa wacha Mungu, what next? Hapo hatuvuki sisi, tunaishia hapa. Allah anataka tuvuke kwenye hiyo level. Haya ni malengo madogo madogo kwa sababu yanakusudia. Yakishafikiwa yenyewe, sasa kuna kinachofuata. Ndicho ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alikusudia paka akasema watu waoane. Tunaelewana ndugu zanguni eh? Katika lengo dogo dogo jingine ni kukuza uhusiano na udugu katika jamii. Ni katika malengo madogo madogo. Hata kama hujaolewa hujaoa, udugu una uenzi na kuutunza. Lakini ukiolewa sasa, ule udugu unataka ufanye kazi hii.
Kama naoa familia hii, maana yake nataka wale ndugu wote wa hii familia wafanye hii kazi. Na la mwisho, kuwafanya watu wawajibike ipasavyo kwenye hilo lengo. Kabla hauna mtu wa kukusukuma, sasa ushaupata mtu wa kukusukuma, atakuamsha usiku, atafanya hivi kwa sababu liko lengo mnataka kuliendea. Kama haliko lengo, malengo yataishia ni haya. Kwa hiyo tutapigania haya na mengine ya kutafuta fedha na nini na nini. Kwa hiyo ndoa ustawi wake ili uweze kukaa vizuri utegemea sana msingi uliojengwa tangu awali wakati mchakato wa kimahusiano unaandaliwa. Ili aweze kutokea hayo, lazima kwenye mchakato lijulikane. Sasa miongoni mwa misingi muhimu kwenye ndoa ni hii ifuatayo. Moja ni understanding, uelewa ama maelewano. Jambo la kwanza kubwa kabisa hilo. Tafuta mtu ambaye unajua kabisa huyu uelewa wake huyu mkubwa, anaouelewa. Tatizo moja kubwa linaanzia hapo kwenye kuelewana tu. Matatizo mengi ya ndoa yanaanzia hapa, kuelewana tu. Anasema seek first to understand than to be understood. Elewa kwanza kabla wewe kutaka kueleweka. Elewa kwanza. Hivi huyu amesema hivi anamaanisha nini? Huyu amesema hivi anamaanisha nini? Usiniambie habari zako. Wewe umejua anachokimaanisha? Usiniambie habari zako. Elewa kwanza kabla ya kutaka wewe kueleweka. Sisi tunataka tueleweke kwanza kabla ya kuwaelewa wengine. La kwanza ni hilo katika msingi muhimu kabisa, understanding. Hii ni mada yake. Ndio mwandishi akaandika marriage takes more than love. Kwa sababu ya hili tu, utampenda yoyote, yoyote unaweza kumpenda. Lakini yule ambaye umemchagua kuwa mke wako sasa kwenye marriage sasa, huyu lazima umuelewe na akuelewe wewe vizuri. Yako maswali ya msingi ya kujiuliza. Lakini la pili ni mapenzi na huruma, affection and mercy. Ni msingi muhimu kabisa ambao Mwenyezi Mungu ameuweka, ni katika ishara kabisa zinaonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Kwa hiyo tukizungumza mapenzi na huruma zenyewe tunasema ndio pivot, ndio mihimili inashikilia maisha ya ndoa. Lengo haliwezi likafikiwa kama haya mambo makubwa mawili yatapotea ama yatakufa. Na lazima mambo haya yanazaliwa, mambo haya yanalelewa na mambo haya hufa. Huwa kwenye ndoa watu ndoa ishakufa, mapenzi yamekufa zamani sana. Wanaishi lakini mapenzi yashakufa zamani sana. Mapenzi ni kiumbe like other being, any other being. Mapenzi ni kiumbe, kinazaliwa, kinalelewa na pia hufa vile vile. Kwa hiyo hapa pia ni mjadala mrefu kabisa. Baada ya kuondoka mapenzi kwenye ndoa nyingi, huruma pia imeisha. Pakiwepo na huruma hakuna mapenzi, ndoa ina matatizo. Na pakiwepo huruma hakuna mapenzi, ndoa pia ina matatizo. Lazima mambo haya mawili yaende pamoja. Kila penye mapenzi lazima pawepo na huruma, yaani vinaenda pamoja. Tunaelewana vizuri eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hilo. Kwa hiyo ukisikia utulivu unapatikana kwenye ndoa, haya ndio anajenga utulivu, sio lengo la ndoa. Utulivu ukishapatikana unaenda kulifikia lengo. Sasa ndoa nyingi mapenzi na huruma yanaisha ama yamekwisha. Jingine ni patience, ni uvumilivu, kuvumiliana nyakati zote, na nyingine sincerity. Yote haya ni mjadala mwingine lakini mrefu kidogo. Nyingine ni ukweli, nyingine ni uaminifu. Na tunapozungumza uaminifu ni kuzingatia tu mambo makubwa mawili, uwazi na tabia chanya. Basi. Watu wengi sio wawazi. Mtu ana password hilo hauligusi, mke alijui, mume alijui. Kwani nini kinafichwa? Maanake pana sifa kidogo kwa uwazi fulani umepotea potea. Lakini jingine kuheshimiana, mutual respect, na jingine kujali, ile caring. Kwa nini ujali? Watu wanajaliana sana kabla ya kuoana, lakini wakishaoana kujali kunashuka kwa sehemu kubwa. Na jingine ni kusameheana, na ziko hatua pia kwenye kuomba msamaha. Sema nisamee, si unisamee? Ni hatua pia kwenye kuomba msamaha, ushakosea. Sawa sawa eh? Mimi niwashukuru sana, kuna mambo mengi nimeruka kwa haraka haraka ya muda, nimetumia muda hadi wa ziada. Nadhani kwenye mada yangu ya mbele nitapunguza punguza baadhi ya vitu nitavieleza huko, lakini niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Nadhani kuna kitu itakuwa Tumeelewana. Kama utakuwa kuna sehemu nimepatia, basi ni kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama kuna sehemu nimepuyanga puyanga ovyo, basi ni udhaifu wangu wa kibinadamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.